Mimi nilifuatwa kule nyumbani, nikaambiwa weka saini, si unajua tuna ujenzi wa choo, weka saini, tunashughulika na kujenga choo. Nikasaini, maana niletewa tu makaratasi.
Wakati tunahoji haya yanahojiwa mtendaji, mimi nafikiri hii miitasari ilikwenda kutengenezwa nyuma. Siku ile kamati ya siasa imekaa kwa mara ya kwanza, kamati ya siasa imekuja mara mbili. Imekuja mara ya kwanza, miitasari hii haikuwepo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wakati ameambiwa na mwenyekiti wa maendeleo ya kata, mheshimiwa diwani, nenda kalete hiyo miitasari, aliishia mitini, alienda kulala moja moja, hajarudi kwa sababu haikuwepo. Nilimwambia hapo hapo kwamba atakwenda kuleta nini wakati miitasari haipo.
Swala la kushirikishwa kutoa hela benki hatujashirikishwa, wala mkutano wa kijiji haujaitwa, wajumbe kama wajumbe wa halmashauri hatujashirikishwa hata siku moja mpaka sasa hivi. Ndio maana tunagoma kutoa hela kumlipa fundi na ujenzi uendelee, kwa sababu mambo yote yametengenezwa na mtendaji yeye peke yake.
Ni baadhi ya wajumbe wa kamati ya ujenzi wa vyoo vya shule ya msingi Isuna wakieleza sababu za kugoma kuidhinisha fedha za ujenzi huo kwa madai ya kutoshirikishwa kwenye maamuzi wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jerry Muro. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Jerry Muro amewataka viongozi wa kijiji cha Isuna B kuweka kando tofauti zao na washirikiane kukamilisha ujenzi wa vyoo vya shule ya msingi Isuna ili kuondolea adha wanafunzi juu ya uhaba wa huduma hiyo. Mkuu huyo wa wilaya amesisitiza kuwa hatavumilia kuona mivutano hiyo, huku akiwasihi viongozi hao kuachia ngazi kama wameshindwa kutimiza majukumu yao.
Watoto hawa wanahitaji huduma bora hapa. Watoto wanahitaji vyoo, watoto hawahitaji kujua habari ya mtendaji na mwenyekiti hawaelewani. Kutokuelewana kwa mtendaji na mwenyekiti hawahusu watoto hawa wadogo. Watoto wanahitaji huduma bora, wanahitaji vyoo. Hii habari ya mgogoro wa mwenyekiti, wajumbe na mtendaji sio habari ya watoto wetu. Kwa kuanzia leo lazima leo kazi ianze hapa. Yaani lazima kazi ifanye nini? Ianze. Kama nyinyi wawili hamuelewani, ondokeni, tuachieni nini? Kazi yetu hapa. Haiwezekani leo tutafute hela kwa shida, tutumie hela kwa shida, tujenge kwa shida, bado mgome tena kutoa hela kwa shida nako. Hii haifanyi nini? Haiwezekani. Mzee, kama kazi imekushinda tuandikie.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi Justice Kijazi amewataka viongozi kujitafakari kama wanatosha kutekeleza majukumu waliopewa kuwatumikia wananchi.
Niwaombe sasa, kama maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa DC, turudi tuwe kitu kimoja, tuwahurumie wale watoto, twendeni tukafanye kazi. Pale ambapo tunahitaji kukemea, tukemeane wenyewe ili tuweze kwenda mbele. Ili Mheshimiwa DC, ni kuombe vile vile kwa watendaji, yamesemwa mengi, hebu jitafakarini nyie kama watendaji, watu ambao mmeaminiwa na serikali, mmewekwa katika maeneo mbalimbali kusaidia maendeleo. Je, tunatosha kuyafanya yale ambayo tumetumwa na serikali kuyafanya? Au kuna sehemu tumelegalega? Basi kama tumelegalega, turudi twende tukajisahihishe na kufanya kazi kwa spidi zaidi, lakini kuzisaidia serikali za vijiji ziweze kufanya kazi zake vizuri.
Akizungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, katibu wa UVCCM wilaya ya Ikungi Shabani Muhimbani amewahimiza viongozi kuwa na moyo wa uzalendo wakati wanapotekeleza majukumu yao ili kuepusha dosari mbalimbali.
Hebu tujiulize, yaani sisi tuna uchungu kuliko ninyi mliozaliwa hapa. Ifike wakati fanya kitu kwa moyo. Moyo wako hebu uambie, mimi nimezaliwa Isuna, ya Isuna ni ya kwangu. Leo watoto wanateseka pale, wakipata maradhi mnaanza kusema serikali haileti dawa. Ninyi mmekaa mmesema hatufanyi kazi. Sasa kama hufanyi, hutoi pesa ziende kule, sawa, mapungufu yalifanyaje? Yalijitokeza. Malizeni kwanza, nusuruni watu wengi, mwacheni huyu mdogo atakuja kufanyaje? Kushughulikiwa baadaye.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.